Tena on air kutokea pa BongoMedia1, na leo kwenye mic nimesimama mtu mzima Christy Boy underscore TZ, na moja story kubwa ambayo mi binafsi na kusogeza wena kutokea pa BongoMedia1 is all about ujio mpya wa mtu mzima Alikiba ambaye ni King of Bongo Flava kutokea nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla ndani ya mwaka huu wa 2021. E bana, kupitia official page ya Kings Music Records kule Instagram, e bana, siku ya leo wameposti moja video clip kama unavyoiona right kwenye skrini yako. Hii ni video clip ambayo inamuonesha mtu mzima Alikiba akiimba ngoma ya Kajiandae live, kipindi ambapo alikuwa ameenda pale Clouds Media Group kutambulisha ngoma hii miaka kadhaa iliyopita. Moja kichupa ambacho mtu mzima Alikiba alifanya na msanii Ommy Dimpoz aka Pose kwa Pose all the way kutokea pale kwenye record label ya Rockstar Africa chini ya management ya Sony Entertainment, au sio? Lakini pia baada ya kuposti hiyo video clip bana, waliambatanisha na moja caption kubwa, moja caption ambayo mashabiki wengi kutokea pale Kings Music Records bana wameipokea kwa mikono miwili, lakini pia wameipokea kwa furaha kubwa kumuona mtu mzima Alikiba akija kivingine ndani ya mwaka huu wa 2021. Bana, kupitia pale Kings Music Records bana waliandika caption ambayo inasomeka kwamba bana, 2021 tegemeeni new taste, lakini pia new style music bana, kutoka kwa mtu mzima Alikiba bana. Huo ndo ujumbe ambao uongozi wa Kings Music Records bana wametusanua ya kwamba 2021 tutegemee ujio mpya kabisa wa mtu mzima Alikiba, lakini pia tutegemee new taste, nikimaanisha ladha mpya katika muziki wa mtu mzima Alikiba, lakini pia tutegemee new style music, wakimaanisha staili nyingine mpya ya muziki wa mtu mzima Alikiba. E bana, hicho ni kitu kikubwa ambacho mashabiki wengi wa mtu mzima Alikiba walikuwa wanatamani kukisikia. Sasa wao kama Kings Music Records wamethibitisha kwamba Alikiba anakuja kivingine ndani ya mwaka huu wa 2021. Lakini post iliyopita kutokea pale Kings Music Records kwenye hiyo official page yao pia waliandika kwamba 2021 ni mwaka wa Kings Music Records. So huenda Kings Music Records kwa mwaka huu wa 2021 wakafanya maajabu makubwa. Bana, haya sio maneno yangu mimi ambaye ninakusanua kutokea pa BongoMedia1, but ni maneno ambayo wameandika wao kama uongozi wa Kings Music Records pale kwenye official page yao ya Instagram. So ukipita pale kwenye page yao ya Instagram, basi utakutana na posti nyingi ambazo this time wamekuwa wakiziposti, basi wewe zikimuonesha mtu mzima Alikiba akiwa studio pamoja na producer Yogo on the beat, lakini pia wameposti video clip ambayo inamuonesha mtu mzima TommyFlavour Young King akiwa studio, lakini pia wakapost na video clip ambayo inamuonesha mtu mzima K2ga akiwa studio. So bila shaka wao binafsi wamejipanga vya kutosha ndani ya mwaka huu wa 2021 na wanahakikisha kwamba tutarajie makubwa in this 2021, lakini pia wanasema utakuwa ni mwaka wa Kings Music Records. E bana, hiyo ndo good news kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima Alikiba all the way kutokea kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania, au sio? Lakini pia tukiachana na mtu mzima Alikiba bana, let us speak au let us discuss about mtu mzima Darassa CMG kutokea pale Classic Music Group. Basi wewe unajua mwishoni mwa mwaka jana mtu mzima Darassa CMG alirelease album yake mpya inayofahamika kama A Slave Become a King bana, moja album ambayo kiukweli ilikuwa imekusanya ngoma 21 umo ndani wakiwemo wakali kibao. Kuna msanii kama Alikiba, lakini pia tuna msanii kama Marioo, alikuwepo mwanadada Nandy, alikuwepo mtu mzima Rich Mavoko, alikuwepo Ben Pol.
Lakini pia alikuwepo mtu mzima Billnass, alikuwepo mtu mzima Eddy Kenzo, lakini pia alikuwepo mwanadada Fem One bana, walikuwepo mastaa wengine kibao. Lakini pia inatajwa kwamba moja album kali ambayo imetoka kwa mwaka wa 2020 na huenda mwaka huu wa 2021 ikafanya maajabu mengi. Mtakumbuka tu kwa muda mchache ikiwa imewekwa pale katika mtandao wa Boomplay, albamu hiyo ilifanikiwa basi kupata total streaming 500,000 kwa muda mfupi tu, ilikuwa kama one week. So ni kitu kikubwa, na unaweza kuona zawe ambavyo watu waliipokea albamu hiyo kwa mikono miwili, na ukisikiliza kila ngoma ambayo inapatikana kwenye albamu ya mtu mzima Darassa CMG inayofahamika kama A Slave Become a King bana, kila ngoma ni kali sana. Huwezi ukasema kwamba hii ni ngoma bora kuliko nyingine, isipokuwa kila ngoma ni ngoma kali kweli kweli. Lakini pia leo nikajaribu kutembelea kwenye mitandao ya kuuzia muziki, nazungumzia zile digital platform, lakini pia nikapita kule katika mtandao wa Apple Music bana, mtu mzima Darassa CMG bana, kupitia album yake inayofahamika kama A Slave Become a King bana, mpaka this time ninavyokusanua ndo album namba 1 ambayo inashika pale katika mtandao wa Apple Music. Bana, kule katika mtandao wa Apple Music ni kwamba album ya mtu mzima Darassa CMG ndo album namba 1 ambayo inafanya vizuri katika mtandao wa Apple Music hapa barani Afrika. Bana, mtu mzima Darassa CMG akimkalisha bana mkali maarufu kama Davido Adeleke all the way kutokea huko nchini Nigeria. So album ya Better Time ya mtu mzima Davido Adeleke, by the way, this time kwenye mtandao wa Apple Music hapa barani Afrika inakalishwa na album ya A Slave Become a King ya mtu mzima Darassa CMG. Lakini pia tukiachana na mtu mzima Davido Adeleke, lakini pia album ya mtu mzima WIZKID maarufu kama Made in Lagos bana, nayo pia imekalishwa na album hii ya mtu mzima Darassa CMG inayofahamika kama A Slave Become a King. Lakini pia ngoma namba 1 ambayo mpaka this time inafanya poa sana katika suala nzima la mauzo pale katika mtandao wa Apple Music hapa barani Afrika ni ngoma ya Proud of You ya mtu mzima Darassa CMG alomshirikisha mtu mzima Alikiba. Bana, unaweza ukaona maajabu ambayo mpaka this time yanaendelea kuwekwa na albamu hii ya mtu mzima Darassa CMG. Una mtazamo gani kuhusiana na ujio mpya wa mtu mzima Alikiba? Lakini pia una mtazamo gani kuhusiana na album ya mtu mzima Darassa inayofahamika kama A Slave Become a King? Niachie maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section. Bana, bye bye, see you next time.